Viongozi wa kidini wamewataka wazazi kuwajibika na kukabiliana na utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi. Viongozi hao wanasema kuwa hali hiyo imechangia pakubwa kwa visa vya shule kuchomwa. Wakizungumza huko Mikindani, kaunti ya Mombasa, kwenye hafla ya kutawazwa kwa makasisi wapya wa kanisa la Redeemed Gospel, kiongozi wa kanisa hilo Arthur Kitonga ametaka wanafunzi wakorofi kuadhibiwa vikali.
We need to advise the parents to try to lead their children in peace and tell them how they should behave and to have a character of good children who can know, because there are few who are misleading others, maybe, scattered here and there, who have that spirit of misleading other children. So we just request the parents to try to counsel their children in peace, and I believe if that happens, this is going to stop completely, because nothing else can be done. Even if you ask the government to do what, they cannot go to all homes and start talking to children. So we advise the parents to try to do the best they can to advise their children.